Chini haraka haraka, interest ya time. Haya, haya, haya. Haya, haya. Mobezi atem ya inge tisa sawa. Na imume na maonde one kitaka wakuma ndalani MCA bayata. Tisa sawa. Na mwana wa ito no mweze. Oeta wakasanga MCA wa ba mongo. Ende natiko tukelia MCA natiko MCA.
Aya, Katangi oye! Katangi ni mwana musundo wa Kenya, ni mwana musundo wa Kenya. Wapi kura ya Kalonzo Musyoka? Mambo mawili, mambo mawili. Sisi tumekuja hapa na viongozi wengine leo, na ile hapa hayo hapa ya maji ni kwa sababu Ruto amekula pesa ya Yatta Dam. Sawa sawa, pesa ya Yatta Dam Ruto amekula pesa ya barabara ya kutoka Katangi kupitia Ikombe kwenda Matuu, Ruto amekula, na ndio maana tunasema Ruto ni one term. Sawa sawa. Nemo kwa Kalonzo Musyoka kwako, Nemo kwa Kalonzo Musyoka kwako. Wiper mnasema komboa Wiper, Wiper. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, former councillors, msalimieni Wiper leader. Salimieni, salimieni, salimieni. Asante. Deputy Speaker, 1 minute. Deputy Speaker.
My friend, endelea, but we will not manage that way.
1 minute. Baido mwasa Wiper. Kwanza ukaza one time Wiper. Wiper.
Mimi ni Steven Mwanthi kutoka Kalakala Ward. Asante.
Governor, governor, governor.
Baitu andu baitu makatangi mwaseo. Mwaseo ingi. Muyona itoka na musumbi witu. His Excellency Dr. Stephen Kalonzo wao. Taisie atongo yonde kuma babo kamba tisakwana chama cha chao. Alama cha chama chao ipani mambo nie. Tienda timbwe na askali mautete ya Kalonzo tiwa. Imagine kekate na ma MP on ma Wiper, ma MC on ma Wiper, governor wa Wiper, senator wa Wiper, women rep wa Wiper. Wa ni baba na kinene. Tisawa, kamu siketa akakekata. Tisawa, athukume na alangi on that Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Enda ufanye kazi na the other principles ndio tuweze kukomboa Kenya. Harambee!
Komboa Kenya.
Harambee!
Komboa Kenya. Thank you. Baito makatangi mwase wengi. No mutwiye. Mwana mubisi. Mama yoko. Nyamono kiamanete kande kiamanete. Neto umeadhi abau. Watoto kwanza wachukue kura. Ndilisha ne vingu iwe omwe yumwe. Siana lasi na miaka 18 na mbe mose kura. Mheshimiwa MCA wa Katangi ando makunia mose ya kura ba right now. Mose hapa. Where? Kithimani. First of all, it's a long way. Sisi tunasema hii IEBC, they are serious. They should actually walete wapatie watoto kwa wards na sio kupeleka kwa constituency level. Hii ni mchezo wako nao kama hata mbaito. So from Katangi tunasema kutoka hapa mtu akachukue kura Madam Mother from here to Kithimani. It's a long way. So these people are joking. So they should bring those Kim kids hapa, watu wachukue kura katika ward level. Na hiyo tunawaambia kutoka hapa Katangi. Andu maitu mwetikelana ndeto isu. Hela mengi hiyo ndio kura. Ndeto situ no isu mose ikura anake mose kura. Ethe atwe na milioni 3 tubike milioni 4. Twavulania na ando alangi kibila kinuke. No kana tiwo. Hiyo no bo hesabu bate hesabu baitonyeka. Alama kwa zetu tayari kunenda bo hesabu yekaba. Ruto akaoka baake tui taliki miongweli na nusio.
Andu maitu makona ndeke sisilite pau ila Air Force. Andu maitu makazi, oh, kumbe ila Kalonzo kusumbika zikethe wasilio. Tio uo. Kwa hiyo wana watu kuka ututhilikia na anayekie kwa sithi tu andu ma ndengu, andu ama ndengu mama kwenukia Ruto wala makasema mwanukia kwako yolo. Kwa hivyo hapa kuna deputy speaker, I mean speaker wa bunge la Makueni, etwa Speaker Douglas Mbilu, mpigieni makofi. Hapo ako na mbunge wa Kaiti, eta wa Kimilu. Uyano Kimilu wenyu bana mjumbe eta Basil. Mjumbe wenyu Basil. Kanatiwo uyano Basil wa Kaiti. Basili twanena mbie na mwana muwaunu wa mtoa hospitali na watu manangedhi yake. Sawa sawa. Vaya twenda Mheshimiwa Munyaka kuma Machakos Town, mubango mubangoni. Apwe na wakili Kala kuma Makueni, Machakos as well. Huyo ni Dr. Mulu kutoka Kitui Central. Nitawacha haya kwanza huko nyuma Dr. Irene Kasalo. Huyo ni Kamene wa Kitui. Si sawa sawa. Wayabenda mheshimiwa mjumbe wa Kathiani na ni organizing secretary wa chama cha Wiper na niwe deputy minority leader wa bunge onthe ma upinzani bungeni ya Kenya, etwa Mheshimiwa Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani. Ne nzuku ya General Mulinge. Wambua Kiio, senator wa Kitui, ako hapo. Na kuna Mheshimiwa Senator Linturi, Mithika Linturi kutoka Meru. Ako hapo, ataongea Kitui, tunaona tusonge sababu saa imeenda. Hapa kuna Masi Kakuya kutoka Starehe, is it Starehe Kasarani, Nairobi. Na kule kuna mama kutoka Naivasha anaitwa Jane Kihara. Imukethizwe kama ina akethwa. Na huko nyuma kuna Mheshimiwa Omingo Magara. Huyo anawakilisha Mheshimiwa Fred Matiang'i. Imwasangezi Matiang'i. Haya, alafu nyuma kwingine hapa kuna Mheshimiwa Musili Mawathe kuma bawa Monyo na nyumba Ilobi. Mondo mono Muthanga, mupigieni makofi. Mbunge wa Embakasi South. Ana my friends yo matu yuko ngamela wa ya mondani tuisa wa soko ba huyu jamaa ananichinjia mbuzi kila wakati. Mwana watu museo mumwita hata. Mumwita hata. Aiwe. Mwondo mkarimu sana. Ako na roho ya Katangi. Kwa hivyo nataka tu kwa uchache kabisa msalimiwe na vigongo hawa. Mkwenda muona? Kwanza tuanze na mheshimiwa huyu Justin Muturi. Muturi amekuwa speaker, amekuwa attorney general, amekuwa waziri wa public service. Huyu ni mtu ambaye amekomaa Kenya na mundu aziai Ruto aende na kwa adha siana situ. Mbona no kwa boy Muturi? Alama kwa sio boy over ni sio over ni sio. Sawa sawa.
Harambee Mbaitũ Katangi. Mwesa mwesange twendekania yu mundu wetu akasongo tumwenukie.
Emombe na yoweze kekamba weze ambe no maitu.
Twamina mwenukia tumukwate tumutwae kotini because ameibia we sisi zaidi. Ile mali yote ambayo amepora lazima turudishie nyinyi, ama namna gani? Kwa sababu hatuwezi kubali kuwa kiongozi ati anasimama mbele za watu anasema vijana wakiandamana, piga risasi mguu, piga risasi mguu. Mtu hawezi kukufa akipigwa risasi mguu. Si Rex Masai alipigwa mguu na akakufa. Alafu sasa huyo ni kiongozi aina gani? Si huyo anatakiwa tukimalizana na yeye tuokote, alafu tupeleke kotini na tuweke jela. Yes, kwa sababu hatutaki Kenya hii iwe ni nchi mtu akipatiwa wadhifa wa kuongoza kunyamaza. Hayo sisi wenyewe ndio tutaonekana tunamkaribisha aendelee kutudhulumu. Kwa hivyo Mbaitũ Katangi, woze kura mwezi mwe tayari twino kamunukai ketu ake kuchirichiri Ruto. Harambee!
Aya.
Asante sana.
Thank you so much. Our sister Martha Wangari Karua, na ako na Secretary General wa chama cha People's Liberation Party. Huyo mtoto hapo. Mheshimiwa Martha Karua, tafadhali.
Watu wa Katangi, mambo
Ona mwana ako na Martha, makofi jamani. Hey!
mambo, hakuna poa, ni one term. Mambo, semeni kwa sauti ya kutosha.
One term.
Mambo ni one term kila mahali katika dunia hii.
One term.
Mimi ningependa kuwashukuru Wakamba kwa sababu moja peke yake. Siku zote mmesimama na haki na mmesimama na Kalonzo wa Musyoka. Hata wakati wa Kibaki mlisimama na yeye. Wachache tu ndio wanadanganywa, lakini safari hii hata hao wachache si mtawachunga warudi. Basi mchukue kura, kila kura iwe ni kwa Kalonzo Musyoka na kwa upinzani, kwa serikali in waiting. We are government in waiting. Na mjue tusipoungana hatutaweza kuondoa huu mfisadi sababu ataiba. Lakini tukiungana itakuwa ni kama kewuo kiyurite rũĩ ati hata ndovu inaweza zama.
Mukirinyaga ameenda kwao eh?
Mmesikia? Kwa hivyo kura zote tuweke kwa kikapu moja. Ile chama nasimamia inaitwa People's Liberation Party, PLP. Nikisema PLP museme tuungane tujikomboe. PLP.
Tuungane tujikomboe.
PLP.
Tuungane tujikomboe.
Na Kalonzo akisema Wiper mnasema nini?
Komboa Kenya.
Komboa Kenya. Sisi kazi yetu tukiwa government in waiting ni kuwakomboa mtoke kwa minyororo ya ukosefu wa elimu kwa watoto wetu, ukosefu wa chakula ya kutosha sababu gharama iko wapi? Iko juu. Ukosefu wa kukosa matibabu na ajira kwa watoto wetu. Pesa yetu inaporwa. Nilikuwa waziri wa mambo ya kisheria na katiba. Mimi ndio kiboko ya wafisadi wote Kenya. Mtupatie nafasi tufukuze hao watu, tukomeshe ufisadi, mali yenu irudi kwenyu. Mtakubali? Basi kazi ni moja, kuungana kukomboa Kenya. Asanteni. Mambo mambo, asanteni.
Asante. One term. One term. Sasa mtasalimiwa na ndugu yetu kutoka Ingo, mtoto wa Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Hebu tusalimiane hewani, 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 hewani. Watu wa Katangi, muyai ni museo mavinda onde mulembe. Oh, mnajua hiyo pia, mjipigie makofi.
Mrenge.
Sisi tumekuja hapa kuwaomba mtupe huyu Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali na yeye. Mmekubali? Mmekubali tembee na Kalonzo vile alitembea na Kibaki, vile alitembea na Wamalwa na Ngilu, wakaunda serikali. Hebu nione mikono ambao umeamua. La pili, tumekuja kuwaomba hapa ya kwamba kura za Ukambani ndio zitaamua nani atakuwa the next president. Tuwawaomba, ukiona mtoto kwa nyumba yako hapa Katangi wa miaka 18, hakikisha amechukua ID, amechukua kura. Twataka zaidi ya kura milioni 4 za Ukambani, twende tuunde serikali. Mko tayari? Sisi Western tuko tayari, zetu zimefika milioni 5, tunatafuta zifike milioni 6. Tukiunganisha na za mlima na huko za Gen Z wote, hiyo ni serikali. Ruto ni one. Na mtu asiambiwe ati Ruto hawezi shindwa. Rais wa Malawi wiki jana ameshindwa, yule anaitwa Chakwera ameenda nyumbani. Rais wa Botswana ameshindwa mwezi uliopita, ameenda nyumbani. Kule Ghana, rais wa Ghana ameenda one term, Liberia one term, huko Nigeria one term. Kenya mnasemaje?
One term.
Kenya mnasemaje?
One term.
Ukambani mnasemaje?
One term.
Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Sasa kabla ya kumuita mwingine ambaye anakuja saa hii, Governor Wavinya, this is an order of some kind. Sasa mpange na Mheshimiwa Ngui na wale wengine wana siku. Leo ni siku gani? Monday. Tuseme Wednesday.
Because there is no time. Ama mpange siku muje mubebe wale watoto wote kutoka Katangi ambao hawana kura, muwapeleke na transport ya county wakachukue kura. Nimekwe kwamba ito na iwe inafanyika, so we don't have to wait. Watakuja hapa, kama watakuja wakuje basi, lakini kukaa Kithimani ni mbali, na Ngavinya Vinya anajaribu, amenielezea kwamba anajaribu kuweka lami kuma Katangi mpaka Kithimani. Si amejaribu? Amejaribu, hajajaribu? Asanteni. Sasa nitamwalika Kuso, spokesman wa familia, Rigathi Gachagua.
Haya, Katangi oi! Katangi oi! Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Muko salama? Nimefurahi sana kuona nyinyi watu ya familia yetu. Si ndio? Si nimekuja na huyu kazini yangu Kalonzo wa Musyoka. Sasa watu ya Katangi, mimi ni mtu ya kusikiza ground. Hapa Katangi mnasemaje? Eh? Ate mnasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Vile ndugu yangu Eugene amesema, tumekuja na huyu ndugu yetu Kalonzo kuuliza ruhusa mtupatie, twende na yeye tuzunguke Kenya, tutafute serikali tulete nyumbani. Umekubali? Na tukienda mtashikilia nyumbani, mtafunga hapa hapa, mtakubalia Kasongo kurandaranda hapa ama ile mtu ya Soprano, mtafunga kabisa. Lakini Gen Z mpo, Gen Z mpo, nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Lakini ndio muweze Kasongo, lazima mkuwe na kura. Vile kiongozi amesema, mchukue kura. Na huyu Kalonzo Musyoka, hata kama mnampenda, hatapata nafasi yote kwa serikali kama nyinyi wenyewe hapa Katangi hamujachukua kura. Chombo cha kumsaidia Kalonzo hii kwa njia yeyote ni kupitia nini? Mtachukua kura. Harambee! Harambee! Sisi kwetu pale mlimani tukiwa na huyu Martha Karua na Linturi na JB Muturi tumefunga. Kifunguo iko na huyu Muturi. Tunabebanga. Sasa tukiondoka tumefunga. Si ndio? Hapa mtafunga. Hapa mtafunga. Kifunguo mtapatia nani? Wavinya? Ama anaweza pia Kasongo? Wewe Wavinya wewe. Wao kama wakifunga wakupatie kifunguo upatie Kasongo. Nitakutafuta chini ya kitanda wewe. Eh? Wavinya anaweza peana funguo? Anaweza peana? Mtafunga? Mfunge hapa kabisa. Na huyu mama Kavindu senator ni mama wa maana. Siku Kasongo alikuwa ananifukuza kutoka serikali, aliitiwa milioni 10 na Kasongo ati anifukuze, akamwambia kwende. Mpigie makofi. Mtamshikilia huyu mama. Si ni mama wa nguvu. Alafu sasa hapa mtafutie Mheshimiwa Kalonzo askari, mjumbe ambaye atamsikiza na kumfuata, kwa sababu kiongozi nguvu yake ni askari ambaye wanamlinda, si ndio? Mtampatia askari mzuri ya kumchunga, so tuende naye tukafukuza Kasongo. Na unajua huyu Kasongo amekuwa anatumania huyu Kalonzo, ate huyu Kalonzo kuja nikupatie kiti ya naibu wa rais. Si akimpatia naibu ya rais atampangia impeachment vile alinipangia. Kuna mtu anaweza amini Kasongo Kenya? Eh? Ni muongo si muongo? Sasa huyu tumeambia Ruto wachana na Kalonzo. Kama unatafuta Kalonzo, unataka ongea na Kalonzo. Mimi Riggy G ndio family spokesman wa hii familia. Ukuja unione kwanza. Kalonzo, Kasongo akija kwangu akitafuta Kalonzo nimwambie nini? Nimwambie aje? Nimwambie aje?
Nimwambie akwende. Akwende. Semeni akwende. Harambee.
One time.
Tumeshukuru sana. Mtakuja kutembea kwangu kule Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani?